Ijazie nuri Ilahi Rabbuka, izidi nawiri ulinafaidika.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Taskhirun min Allah, yule anayetumia bismillahi basi anakuwa anawepesisha kile ambacho anachokileta katika jambo lake. Kwa hakika imekuja katika Qur'ani tukufu ya kwamba Sayyidina Nuhu alayhi salam alipokuwa akipanda bahari, akipanda meli katika tufani, mawimbi makubwa yanalingana na mlima. Katika hali ile basi alipanda kwa kusema bismillahi majreha wa mursaha, kwa jina la Allah mtukufu kwenda kwake na kutua kwake au kusimama kwake. Na ikawa ni amani katika safina ile, ikawa ni kuokoka katika safina ile, na ikawa ni najaa katika safina ile. Unataka jambo lako lile la kheri, unataka mambo yako yawe ya kheri, unaumwa basi soma bismillah. Unataka kuelekeza jambo lako lile la kheri, basi anza na bismillah. Unataka kila kitu chako kiwe cha kheri, basi anza na bismillah. Bali kama unataka shida kwa mtu pia unaweza kuanza bismillah, kwa sababu imekuja katika Qur'ani tukufu ya kwamba Sayyiduna Suleimani alayhi salam alipoandika barua kumpelekea mfalme wa Saba, Malkia wa Saba, Malkia Balqisi, aliandika innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Barua hii inatoka kwa Suleimani na inaanza kwa jina la Allah mtukufu. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimina, msinijie juu kwangu mie na nyote mje mmejisalimisha. Wale wakaja wamejisalimisha, wakaingia katika dini ya Allah subhanahu jalla jalalu. Na katika riwaya za kitarehe zinaonyesha Nabiiullah Suleimani alimuoa yule Malkia Balqisi. Anza na bismillah, pata baraka katika mambo yako. Istaftih bima fataha Allahu bihi kitaba, fungua kwa namna ile ile aliyofungua Allah mtukufu kitabu chake. Barakallahu fikum. Kutoka Sumbawanga pembezoni mwa ziwa Tanganyika, Abu Muslim, faidika na mawaidha.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zita.